Wakazi wa mkoani Mbeya wamesema wanaimani na Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli kuwa ni chaguo sahihi la Watanzania. Wamesema wanaimani kuwa Rais mteule Magufuli atarejesha matumaini ya Watanzania katika ndoto ya kuwa na viongozi waadilifu wanaojali maslahi ya wananchi badala ya maslahi ya kikundi cha watu wachache. Taarifa ya Mkombe Zanda ina ufafanuzi zaidi.
Dakika chache baada ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva kumtangaza mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM John Pombe Magufuli kuwa mshindi wa kiti cha urais, baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wameonyesha kuridhishwa na uchaguzi wa mwanasiasa huyo.
Magufuli hajaahidi kwamba atatupa pesa, bali amesema kwake ni kazi tu. Kwa mimi nifikiri kwamba matarajio yangu ni kuiona serikali ya awamu ya tano ambayo itakuwa na Watanzania wachapakazi wasiosubiri ahadi za kupewa pesa, badala yake watachapa kazi na watapata maisha mazuri sana.
Alikuwa ni waziri ambaye wizara zote alizokaa tumeona matunda yake, na tuna imani kabisa ahadi alizotoa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zitatekelezeka, kwa sababu ni mchapakazi ambaye tumeona wizara zote ameweza kusimamia kikamilifu.
Tena ningemshauri kazi ya kwanza ni kuhakikisha watumishi wote serikalini ambao ni mamungu mtu ni kuwaondoa, unaweka watumishi wazuri.
Rais mteule Magufuli ametangazwa mshindi wa kupata kura 8,882,935 ambazo ni sawa na asilimia 58.46, huku mgombea wa Chadema Edward Lowassa akipata kura 6,720,848. Lakini hapo kabla baadhi ya viongozi wa Ukawa na mgombea huyo wa Chadema wametoa kauli za kupinga matokeo. Hata hivyo, wananchi hawa wamekosoa kauli hizo.
Lakini hawa wakubwa wasituhamasishe sisi wa Tanzania kwamba tukatae matokeo, watuletee vurugu ndani ya nchi yetu. Nina imani kubwa sana uchaguzi umeenda kwa haki, matokeo yanatangazwa kwa haki.
Hujawaona walio, huwajui waliokupigia, lakini unawaaminisha watu kwamba mimi ndo niliyepata zaidi kuliko mwingine kwa mambo ya kinadharia tu ambayo hayana uhakika. Hili jambo linaweza likatupeleka kwenye matatizo.
Na wakakiri kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki katika zoezi la upigaji kura, basi ni vyema wakakubali hata matokeo yatakayotangazwa. Lakini kauli za kusema kwamba hawatakubali matokeo, mimi naweza kusema kwamba wanahatarisha amani ya Watanzania.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amewataka wananchi kutambua kuwa hawapaswi kuvuruga amani ya nchi kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi.
Muishi kwa salama na amani. Nyinyi ni Watanzania wote. Tumekubaliana katika nchi hii tuwe na siasa za vyama vingi. Maana yake vyote vinatambuliwa, lakini tunasema tutambuane katika hali ya maelewano.
Jumla ya wagombea wanane wamejitokeza kuwania nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu uliofanyika Oktoba 26 kote nchini. Kombe Zanda, Star TV, Mbeya.